They used to watch a movie. Siku moja wakiwa wanatazama movie, wakaona kulikuwa na wanajeshi na Al-Shabaab. Na wanajeshi na Al-Shabaab walikuwa wanapigana, wanapigana. Ikafika wakati mtu mmoja akapiga magoti akainua mkono juu, na alipofanya hivyo hakupigwa risasi. Mwingine tena the same, akapiga magoti akainua mikono juu, hakupigwa risasi. Mtoto akauliza babake, ukipiga magoti uinue mkono juu, kwa nini hupigwi risasi? Akamwambia hiyo inamaanisha umequit, umesurrender na hutaki kuuliwa. Kisha mtoto akamwambia, niko na idea. Idea yangu ni kuwa kutoka leo salamu ikuwe ni hiyo, hands up or I shoot you. Sasa kila siku baba akirudi kwa nyumba, akiingia mtoto anamwambia hands up or I shoot you. Hiyo ndio salamu. Wakiamka asubuhi, baba akipatana na yeye, hands up or I shoot you. Ikawa salamu kwa nyumba hiyo. Siku moja babake akaondoka akaenda kazini. Mtoto ametulia nyumbani, akasikia gari inapita pale kwa geti, akasikia honi, kwenda kuangalia ni gari ya kijeshi. Gari ya kijeshi, kiatu moja imepigwa rangi, ina shine, ikakanyaga chini, nyingine ikatoka. Kisha aliyetokea ni anko yake. Anko yake akiwa na suti zake za kiaskari, alikuwa amekuja kuwatembelea. Akamuuliza babake yuko? Akamwambia babake ameenda kazini. Basi wakakaa akiwa anangoja babake arudi. Anko yake akasema aje, badala nikae, wacha niende nikaoge. Lakini shida ni moja, hakuwa amebeba towel. Sasa ilimbidi aende akaoge na nguo alizokuwa nazo. Akifika pale kwa bafu, akatoa nguo, akatoa trouser yake, na trouser ya askari haikosi bunduki. Bunduki ilikuwa imehang kwa kiuno. Akatoa trouser, hakuangalia, akaihang juu ya mlango.
Usipoinua mikono utajibu. James 5, Daddy 6, James 7, Daddy 8, James 9, 10. Babake akaenda kusimama, amenyang'anya bunduki, alienda kusimama kama anataka kumpiga kofi, lakini James akachomoa bunduki, na baada ya kuchomoa bunduki akapea babake marisasi tatu ndani ya mwili wa babake. Akampiga marisasi, mwili ukaharibika, tumbo ndio hiyo iko nje, breakfast imetoka kwa tumbo, kila kitu iko nje, babake chini. Anko yake ndio anatoka kwa nyumba anaangalia, akitoka tu hivi anapata babake James ako chini, James ameshikilia bunduki. Anko yake akakimbia pale akamnyang'anya bunduki James, na pale sasa ikabidi polisi wameitwa, uchunguzi ukafanywa na James akapatikana na makosa, akawekwa ndani, life imprisonment. James had a life imprisonment, jela hadi ukufe. Kutokana na stori hii tunajifunza kwa what we see or what kenye tunafuata, kenye wazazi wetu wanatuambia ama kenye sisi tunaangalia affects our psychology. Kenye tunaona ina affect akili zetu in a way that sisi wenyewe tutajipata tukifanya. Basi tusomewe the book of Proverbs chapter 22 verse 6. Proverbs chapter 22 verse 6. Proverbs 22 verse 6.
Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it.
Amen. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. If you train him to hands up or and shoot you, that is what the child will not depart from. And if you teach him what is good, the same thing is what the child will not depart from.